Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Zuchu ameweza kuposti video ya ngoma yake ya Lollipop. Mwanzo kabisa aliposti audio, lakini siku ya leo aliposti video, na kwa sasa hivi ina masaa takribani masaa 13, na video hiyo ina views takribani 103,000. Unaweza kuona ni kwa namna fulani hivi msanii Zuchu ameendelea kuwa msanii bora sana ambaye anafanya vizuri. Lakini pia ukiangalia hiyo video ambayo Zuchu ameiposti kwenye peji yake ya YouTube, unaweza kuona amefanya ubunifu mkubwa sana katika hiyo ngoma ambayo amemshirikisha Yemi Alade kutokea pale pande za Nigeria. Sasa watu wengi wamekuwa na mitazamo chanya sana katika hiyo video ya Zuchu ambayo ameiachia hivi siku ya leo, wengine wakiwa wanaongea mitazamo tofauti, wengine wakiwa wanadai bana Zuchu ni mbunifu kwa kiasi kikubwa sana, lakini wengine wakiwa wanampinga Zuchu kwamba amekuwa msanii ambaye ni mbunifu, lakini katika hii ngoma ya Lollipop bana hapana, Zuchu hajafanya kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia ile ngoma inamaanisha matusi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya maneno mengi sana kuongelewa kuhusiana na hii ngoma ambayo Zuchu ameiachia siku ya leo kwenye ukurasa wake wa YouTube, bana dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza baada tu ya kuona Zuchu ni kama vile anapotea hivi. Mange Kimambi ameongea na kudai kwamba bana Zuchu ameweza kuachia video na video hiyo ya Lollipop ni kama vile haina maadili. Ukiangalia Watanzania maadili yetu tumekwisha kuzoea bana, nyimbo ambayo msanii ataitoa basi iwe ni nyimbo lakini pia iwe ni ngoma ambayo kila mtu ataweza kuisikiliza, lakini pia haitaharibu mmomonyoko wa maadili ya Kitanzania. Sasa ukiangalia hii video ya Lollipop unaweza kuona Zuchu ni kwa namna fulani hivi alikuwa akimaanisha matusi makubwa sana, na Mange Kimambi akadai hii ngoma bana ni nzuri kuisikiliza, lakini sio nzuri kuitizama, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wasichana yani wale mabinti ambao wapo katika hii ngoma ma video vixen bana, namna ambavyo wanainyonya hiyo Lollipop basi Mange Kimambi akadai ni ngoma ambayo ina matusi na wangetakiwa kuifungiwa kama ingewezekana, kwa sababu Zuchu kitu ambacho amekifanya hapo ni kumaanisha kile kitu ambacho amekiimba, lakini ukiangalia ni matusi matupu, kwa sababu namna ambavyo Zuchu alikuwa akifanya na namna ambavyo video vixen wake wale madansa wake walikuwa wakionesha namna ambavyo hiyo Lollipop inatakiwa kunyonywa bana, unaweza kuona ni kwa namna fulani kweli Zuchu amekosea katika hii ngoma, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, angetakiwa kuimba mziki ambao mziki huo ungeweza kufikisha ujumbe kwa jamii. Sasa ni ujumbe gani ambao Zuchu ameufikisha kupitia hii ngoma ya Lollipop? Bana, ameshindwa kabisa kuelewa mwanadada Mange Kimambi na kudai kuwa bana Zuchu kwa sasa hivi amekosea sana, hii ngoma asingetakiwa kuitoa kwa staili hii, at least angeweza kuzidisha zaidi michezo au kucheza tofauti na kufanya hii miondoko ambayo wamefanya bana hawa video vixen, lakini pia na yeye binafsi Zuchu namna ambavyo alikuwa akilamba hiyo Lollipop basi unaweza kuona ni kwa namna fulani hivi ni matusi ambayo alikuwa akiyamaanisha. Lakini pia tunafahamu tuna watoto ambao wanatizama TV. Sasa mtoto mdogo atakapoona hii nyimbo ya Lollipop namna ambavyo Zuchu anafanya na yeye akaiiga, basi ni maadili mabaya sana kwa hapa Tanzania. Namna ambavyo tumezoea maadili yetu, basi sio maadili ya Kitanzania. Namna ambavyo Zuchu ameimba na namna ambavyo video imetoka, watu wengi hawakutarajia kama ambavyo Mange Kimambi na yeye binafsi hajatarajia Zuchu kuimba kitu kama hichi. Tunafahamu Mange Kimambi ni adui mkubwa sana wa Zuchu, lakini tunaweza kusema kwa swala hili bana Mange Kimambi ni kama vile yupo sahihi, kwa sababu ukiangalia hii video bana ni video ambayo haitakiwi kabisa kuangaliwa na watoto wadogo, kwa sababu wakiangalia inamaanisha matusi kwa kiasi kikubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.